Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Yes, hopeful kwamba uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Na kama dawa issue yangu mimi hapa ni kuwasogezea nyie zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii na kila sehemu, au sio? Ni follow kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Mimi hapa natumia jina moja tu, yani Stefano Temvevo. Ukinifollow kule utakuwa umetisha zari. Na baki ni business issue ambayo inazidi kutrend na kumake headline. Kiukweli ni taarifa ambayo sio nzuri kabisa, ni taarifa ambayo ilikuwa iwe mbaya zaidi kama ingeweza kutokea, na taarifa hii inamhusu bidada Lady Jaydee. Kifupi ni kwamba tunamfahamu Lady Jaydee kama legendary wa game ya Bongo Flava, ama miongoni mwa wadada ambao wanafanya vizuri sana katika game hii hapa ya Bongo Flava tangu wanaanza mpaka leo hii hapa ambapo wanazidi kurock na kufanya vizuri. Tunafahamu kipindi hicho Jaydee ameanza muziki kitambo na watu kama kina Professor Jizz, kina Juma Nature na wengineo wengi, mpaka leo hii hapa kwenye kizazi kipya cha kina Harmonize, Diamond Platnumz na wengineo wengi bado wanazidi kurock na kufanya vizuri. Kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweza kuelezea na kusema kwamba jana nilihisi kunywa sumu, ila kabla sijafanya nikajisuta na kujikumbusha nilipotoka na kujiuliza na nitakuwa mjinga kiasi gani. Anasema kwamba nikajisikitikia kisha nikaacha, na leo bado nipo kigumgumu, ila bado nipo. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo yeye kwa upande wake baada ya kufikiria swala la kunywa sumu akaja kujikuta kwamba atakuwa ni mjinga sana, kwa sababu pale ambapo alipotoka mpaka leo hii amefika, maana kwamba yuko kwenye better position na yuko vizuri. Kwa hiyo hatakiwi kufanya hivyo. Lakini pia mbali na hiyo, anasema bado yupo kigumgumu kwa siku hiyo ya leo. Ujumbe huu hapa kwa kweli aliacha kama kwenye Septemba 26, 2018. Nimechelewa kuupata, lakini sio kesi, ni taarifa ambayo pia ili make headline kinoma noma katika mitandao ya kijamii, nikaona niusogeze hapa vizuri sana. Hopefully wewe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao utakuwa na mawazo yako hivi kwa kufikiria tu ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa kinakufanya ukafikia hadi stage ya kutaka kujiua ama kunywa sumu. Hebu niambie hapo chini kwenye comment section, gonga like kwenye video, lakini pia ungependa kumshauri nini bidada Lady Jaydee kuhusiana na swala kama hili hapa ambapo yeye binafsi anafikiria kwa upande wake kuweza kunywa sumu na kitu kama hizo. Mshauri chochote hapo chini kwenye comment section, gonga like kwenye video, pia subscribe channel yangu kama bado ni follow kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Mimi hapa natumia jina moja tu, yani Stefano Temvevo. Ukinifollow kule utakuwa umetisha zaidi, au sio? Na binafsi hapa naweza kumalizia kusema kwamba mimi nawapendeni sana. Thanks for the love and support since day uno. Mje kuniangusha na mimi naondoka, yani ambao chio. Bye.